Dube kusaini Yanga, Dauda afichua mazito. Kutokana na sakata ambalo linaloendelea hususan katika mitandao ya kijamii ambapo Prince Dube ambaye anatokea katika klabu ya Azam FC inadaiwa kwamba amesha saini mkataba na klabu ya Yanga. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na hapa kuna huyu Shaffih Dauda ambaye ameeleza mambo mengi sana yanayomhusu huyo Prince Dube. Nikinukuu alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba haya mambo yanaendelea kwenye ligi namba 5 Afrika kama ilivyo kwa wafuatiliaji wengine wa mpira wa miguu huko mitandaoni. Mimi pia nimekutana na hii clip siku ya jana. Binafsi sijashangaa sana hii kauli ya Prince Dube kwa sababu sio mpya kabisa, hasa kwa wadau ambao wapo ndani ya mpira wetu. Lakini nimeichukua hii nikawaza kwa ukubwa ambao ligi yetu iko huko nje. Sasa hivi kwenye ligi 10 bora Afrika, NBC Premier League pia ipo tena namba 5. Dube ameiongea hii huenda kwa sababu ameondoka, lakini ukweli ni kwamba hata wachezaji ambao wapo ndani ya klabu zingine hii mizengo wanaifahamu. Maana yake kama picha ndiyo hii huko kambini na kwenye dressing room, itatuchukua muda mrefu sana kuona timu nyingine inasimama na kuwa bingwa mbele ya Simba na Yanga. Kwenye picha ya uwekezaji, hii klipu kama inamfikia mmiliki wa timu, anaambiwa kuwa amewaajiri washindani ambao wanarudisha nyuma ushindani. Hii ni mbaya sana. Kuwa mwajiriwa wa taasisi fulani na una mapenzi na timu nyingine, hii ipo, lakini sio sawa kuingiza mapenzi yako kwenye utendaji kiasi cha kuwarudisha nyuma waliokuamini na wanaokupa ugali. Tunapambana kupunguza changamoto ya ajira mtaani kupitia michezo. Itakuwaje tajiri akiamua kuachana na hiyo biashara ambayo anaona haingizi faida kwa sababu ya watu wachache tu wanaoshindwa kuthamini juhudi za wawekezaji vijana? Wangapi watarudi mtaani? Je, matajiri wangapi wanaowaza kuingia kwenye hii biashara watavunjika moyo? Hayo ndiyo maneno ambayo amesema Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akibainisha kwamba kuna klipu ama sauti ambayo inatembea mtandaoni ikisikika maneno ya Prince Dube akiweza kuelezea kwa undani kabisa ambacho kilichokuwa kinaendelea huko kambini kwao. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili usipitwe na taarifa hizi, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment.